Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645.
Nilikuwa nina ushauri. Huu ni ushauri ambao nautoa kwenye tasnia ya michezo, na hii inatokana na maelekezo ya serikali yaliyotolewa siku ya jana na waziri wetu wa michezo na utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe. Tunashukuru kwamba ametoa maelekezo mazuri kwenye tasnia ya michezo na maelekezo namna ligi itakavyoendeshwa. Tumeyapokea na tunashukuru kwa maelekezo hayo, lakini tulikuwa na ushauri kutokana na maelekezo yaliyotolewa na serikali. Ushauri huu utabezi zaidi kwenye michezo kwa sababu maelekezo yanayohusu mapambano dhidi ya CORONA hayo hatuhitaji kushauri kwa sababu ni maelekezo ya serikali na ndivyo yanavyotakiwa yatekelezwe kama yalivyo, kwa sababu yamezingatia vigezo vya afya kwa wananchi wetu, wana michezo na wale wote ambao watakuwa wakiendesha burudani ya michezo ambayo imetokana na maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli kwamba sasa ligi zianze kuchezwa. Sasa tumemsikia Dr. Mwakyembe, waziri, akitoa maelekezo hayo vizuri, na sisi tumeyapokea kama wadau wa michezo, tumefurahi, lakini tuna mawazo. Mawazo ambayo tulikuwa nayo ni kwamba tulikuwa na mawazo, mimi binafsi nilikuwa na mawazo yangu kwamba nilikuwa nadhani kwamba jambo hili la uendeshaji wa ligi pamoja na maelekezo ya serikali ilikuwa ni vizuri sana pia kutusikiliza wanamichezo, kuitisha maoni kwa wanamichezo pamoja na maelekezo yaliyotolewa, lakini kuwe na maoni kwa sababu sasa kumeanza kutokea ugumu kutokana na maelekezo ambayo yanajitokeza. Uendeshaji wa timu kama tunavyojua ni gharama sana. Sasa zimeshaanza kutokea maoni, yapo maoni juu ya usafirishaji kwa mfano wa timu kwenda kwenye vituo. Kama kwa mfano unaongelea timu kutoka mkoani, kutoka Iringa kwenda Mwanza. Gharama za uendeshaji wa timu zinakuwa kubwa sana, hasa tunapozungumzia masuala ya Pia katika maoni haya, kwa sababu kuna maoni ya kila aina.
Sorry.
Kuna maoni ambayo yanagusa ligi kuu, ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili, lakini ziko ligi za wanawake ambazo zinachezwa na wenyewe wangekuwa na maoni yao. Mjadala ungefunguliwa, ina maana kwamba tungepata maoni kutoka makundi mbalimbali ili kujua nini kinaendelea. Kwa sababu ukisikiliza ile hotuba nzima ya Mheshimiwa Mwakyembe hatujasikia masuala ya ligi ile ya wanawake kwa mfano, hatujaisikia. Sasa tungeweza kupata haya maoni. Kuna mambo mengi ambayo wanamichezo wangeweza kuyasema. Mimi nimetoa machache tu. Sasa wanamichezo wangeweza kusema mengi. Kwa kadri tunapokutana na wanamichezo wana maoni mengi ambayo ninaona kwamba maelekezo ya serikali yangeweza kuruhusu mjadala mpana ambao ungeweza kutokea katika hii tasnia ya michezo na hatimaye tungefanikiwa, na hususan wakati huu wa kupambana na COVID-19.
Fadhili, kwamba unafikiri kwamba kwa hizi timu za wanawake hali ilivyokuwa tu uendeshaji wa ligi ya wanawake ilikuwa pasua kichwa, unafikiri kwa sasa kwa hii ratiba ya dharura ambayo imejitokeza hizi timu za wanawake Tanzania unafikiri kwamba wanaweza kamudu kuweza kusafirisha timu kwenda Dar es Salaam, wanaweza kamudu kuweza kujiendesha kwa muda mfupi?
Ugumu bado upo wa uendeshaji wa hizi timu na umekuwepo huu ugumu. Uendeshaji wa hizi timu ni upo siku zote, lakini kama nilivyosema kwamba tukiruhusu mjadala na maoni juu ya maelekezo haya yaliyotolewa, tutaboresha sana maelekezo ya serikali.
Na hili swala la uendeshaji wa timu hususan za wanawake limekuwa gumu, linaeleweka kwamba timu huwa haziwezi kufika kuishi hata kambini tu, kuzihudumia inakuwa gharama sana na inashindikana. Mara nyingine hata kuzimobilize hizi timu, kuwatoa hawa mabinti kutoka majumbani kwao kuja kukaa kituo kimoja ni gharama, na mara nyingine inashindikana kwa sababu hatuna uwezo wa kifedha. Lakini sisi tungetamani sana kuona kwamba maoni haya yanapokelewa ili kuboresha maelekezo ya serikali na haya yanayotokea. Na mambo mengine mimi najua yatakuwa mazuri sana baada ya COVID-19 kuisha. Kwa hiyo baada ya COVID-19 kuisha, baada ya corona kuisha, tutafanikiwa sana kuendesha ligi yetu kama ilivyokuwa inaendeshwa mwanzoni, na labda tutaboresha zaidi ili iweze kufika mahali tukawa na ligi ambayo ni nzuri na inaendeshwa na kwa uhakika zaidi.
Nimeshukuru kwamba serikali imefika mahali, Mheshimiwa Rais karuhusu michezo na TFF amelipokea hivyo, na utaratibu umeshapangwa, itasubiriwa bodi ya ligi ifike mahali ipange ratiba kamili. Lakini nimefurahi kwamba vilabu vyetu uchumi ni mdogo sana, lakini kitakachofanyika kwamba walichotusaidia bodi ya ligi na hasa Waziri Mwakyembe kwamba viwanja vitakavyotumika ni viwanja vitatu Dar es Salaam. Timu zetu hazijimudu kwamba zingetoka labda Lipuli wametoka Kagera waje wacheze Iringa, watoke hapo waende kucheza na Namungo na nini, ingekuwa ngumu. Hali kadhalika Mbeya City na timu nyingine. Lakini nafikiri hata uhakika kwa sababu TFF viongozi wote wako Dar es Salaam pale, mechi zinafanyika Dar es Salaam. Ubabaishaji na uamuzi nafikiri utakwenda vizuri kwa sababu asilimia kubwa, kwa kiasi kikubwa viongozi wapo pale, wataangalia haki inatendeka. Timu yenye uwezo itapata matokeo na timu ambayo kujiandaa wakishuka watakuwa wameshuka kwa haki. Nataka nitoe rai kwamba wachezaji wetu wafike mahali watetee vilabu vyao, hata kama watakuwa, kwa sababu tuna wachezaji baadhi ya wachezaji wetu Lipuli wanatakiwa na timu nyingine, lakini watetee hadhi ya Lipuli, watetee majina yao ili wanakoenda huko waaminike zaidi.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa.